Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya mengi yaliyojiri kutwa muhimu ya leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam nchini Tanzania limesema kifaa kilichokutwa kwenye transfoma ya umeme karibu na kanisa la KKKT usharika wa Kijitonyama hapo jana ni kifaa kinachotumika kuchunguza hali ya hewa ya anga za juu na sio bomu kama ilivyodhaniwa. Akizungumza huku akiwa na maofisa kutoka mamlaka ya hali ya hewa, kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova amesema kifaa hicho kinajulikana kama radio sonde hurushwa na kusafirishwa angani kikiwa na puto maalum.
Hicho chombo kiwa katika transformer, ambayo hii transformer iko jirani sana na nini na iko jirani sana na nini na jengo la yani hiyo transformer iko karibu sana na jengo la hilo la kanisa. Kwa hiyo chombo chenyewe kilichokutwa ni hiki hapa. Na hili sio bomu. Kama ningekuwa bomu mimi singeshika, sio? Isipokuwa ni kitu ambacho watu wa hali ya hewa watatueleza kwa ufupi sana ni kitu gani.
Hiki ni chombo kinachotumika kutafuta au kuchunguza hali ya anga za juu. Mmekuwa mkiona ndege zikipita, ni kwamba zenyewe lazima zijue njia zake zikoje, na kila siku tunarusha chombo kama hiki kati ya saa 8 na saa 9. Hiki chombo kinaenda angani kikiongozwa na baluni, lile puto kubwa sana kama mmekuwa mkiliona.
Aidha, katika hatua nyingine, Kamishna Kova amesema jeshi la polisi kwa kushirikiana na wataalamu wa fani mbalimbali zinazohusiana na ugaidi na matumizi ya mabomu wanafanya upelelezi wa pamoja kuhusu tukio lililotokea usiku wa kuamkia Jumamosi katika kanisa la KKKT usharika wa Segerea.
Kwa hiyo tunachunguza kujua hawa watu walikuwa na madhumuni gani. Tunashirikiana na wataalamu hasa kwa kutoka makao makuu ya jeshi la polisi, hawa ambao wamebobea katika swala la mambo ya ugaidi.
Tuendelee na Kurasa. Kuongezeka kwa idadi ya wazalishaji wa chakula katika nchi za Afrika Mashariki imeelezwa kuwa moja ya changamoto inayokabili mamlaka za udhibiti wa chakula katika nchi hizo kutokana na uzalishaji wao kutozingatia vigezo vya usalama wa chakula. Hayo yameelezwa na mratibu wa chakula barani Afrika kutoka shirika linalohamasisha usalama wa chakula duniani la ADES Bwana Chagema Kadera katika mkutano unaokutanisha wadau mbalimbali wa usalama wa chakula nchini Tanzania.
Nchi zimekuwa zikiangalia hali ya ubora wa chakula, lakini vile watu wamekuwa wakiongezeka, imekuwa ngumu kabisa kwa serikali kufuata hiyo mambo ya ubora wa chakula. Sasa inatakana tumefika kiwango yenye inatakana kila mtu mwenye anashughulika na kutoa uzalishaji wa chakula kuangalia ubora wa chakula kabla hata haijapeleka kwa market. Sasa hii ndio imekuwa shida. No, watu wakiongezeka, mahitaji ya chakula inaongezeka, kila mtu anaingilia kutoa chakula bila kufata ile sheria yenye imewekwa ya kutoa hiyo chakula.
Food safety is of utmost importance because European consumers are expecting more and more accountability and trustability of suppliers and government institutions to ensure safe food and healthy food. So today this workshop is financed by the European Union to identify needs and challenges of the Tanzanian food safety sector.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya chakula na dawa nchini Tanzania TFDA Hiiti Sillo amesema kuongezeka kwa wajasiriamali wanaozalisha chakula kisichokidhi vigezo vya usalama wa chakula nchini nayo imekuwa ni changamoto kubwa.
Lakini changamoto mara nyingi ni kwamba wengi wanakuwa hawakidhi vigezo na masharti ya kuhakikisha kwamba chakula kinachozalishwa ni bora na salama kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo kama mamlaka ya udhibiti, kwa kweli hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa zaidi, na mnafahamu pia kwamba mmesikia siku za karibuni tumekuwa tukifanya mafunzo.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wakazi wa Kinondoni B jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia kutoboka na kuvuja kwa bomba la maji katika barabara ya Kawawa na kupelekea wakazi hao kukosa maji katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema maji hayo yaliyovuja katika bomba na kutuama yanawatia hofu ya kupata magonjwa ya mlipuko, ambapo wameelezea kuwa wameshatoa taarifa katika mamlaka husika ili kutatua kero hiyo bila mafanikio.
Ilipasuka mara ya kwanza wakaja wakatengeneza, lakini naona limepasuka tena. Ndio maji ya kwenda huku baada ya bomba kubwa hili linalopeleka maji huku ndio Imepasuka na hata ukijijini kwetu kote maji hakuna. Na usiku ndio yanatoka sana na mwagika, ndio unaona maji yote yaliyojaa hapa yanatokana na shimo hili hapa dogo unaliona hapa. Mchana ukija sasa hivi unaona kama maji hamna. Nafikiri sasa hivi naona yanaanza kutoka tena. Lakini usiku ndio yanatoka kwa wingi, ndio maji yenyewe hayo unayoona yako hapa.
DAWASCO walikuja, walichimba hapa, wakachimba na pale wakaweka bomba, lakini ndio hivyo. Lakini matokeo yake hajaja tena, walishia vile vile kuchimba, hajaona tena. Ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilitokea mafuriko mpaka chini huko. Shona makisa ni hapa. Na hii ni mara ya pili.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.